Mfano wa pili, ndugu zangu, ni mifano ambayo tunaiona. Mfano huu ni mfano ambao mara kadhaa mimi nimeuzungumza kila ninapopata nafasi. Leo hii hata waoaji, mtu anataka kuoa, yani yu radhi kama ndoa yafungwa baada ya Ijumaa, sala ya Ijumaa impita siswali. Ama kama inafungwa baada ya dhuhuri, yu tayari sala ya dhuhuri isimpate. Mnaweza mkaswali, kisha baada ya swala mnamsubiri muoaji. Yuko wapi? Yuko katika gari lake amekaa, anasubiri swala imalizike. Subhanallah, tunafika mahala mpaka tunakosa baraka katika ndoa zetu. Anaona tabu mtu kutekeleza faridha, ibada ambayo hata watu wako katika vita, wamekuwa katika vita, zinateremka aya maalum za kuelekeza kwamba pamoja na kuwa wapo katika jihadi, wapo katika mapambano, zinashuka aya za kuelekeza kwamba namna gani wao wanatakiwa wafanye ibada. Tuna amani, tumetulia, tuko vizuri. Unakwenda kuoa, unaona tabu kutoka katika gari lako kuja kutekeleza ibada ya swala. Na ndio maana hata imekuwa ni sababu ya ndoa zetu kuwa na mashakil, kwa sababu kuna vitu vya faridha tunaviacha, tunavipuuza, ima kwa sababu tu pengine kuna vitu vimepakwa katika miili yetu, ama kuna urembo unahofia utatoka, wahofu kutoka, yani urembo wako kuondoka, unaacha kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya watu hata wanapohudhuria hizo harusi, wengi wao hawataki kufanya ibada, hawaswali, wanasubiri swala ikimalizika ndio wanaingia msikitini, wanashuhudia ndoa, na baada ya ndoa wanapata chakula, wanaondoka. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, salama yetu juu ya majanga haya, ili maisha yawe mepesi, maisha yawe mazuri, maisha yawe ya amani na furaha irudi. Hapana budi tuyabadilishe maisha yetu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalullah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.